Wakati makosa ya kimtandao yakizidi kushika kasi, baadhi ya watu wasiokuwa na maadili wameendelea kutapeli huku wakitumia majina ya watu maarufu kwa kuingilia mawasiliano wakidai wao ni wahusika halisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Auric Matei, anasema za mwizi ni 40 kwa kuwakamata baadhi tu ya wanaohusika na udanganyifu huo.
Tulifanikiwa kuwakamata mtuhumiwa wa kwanza anayejulikana kwa jina la Alfred Kigunga ambaye amejipanga hapo, lakini wa pili anajulikana kwa George Bembeja, wa tatu anajulikana kwa jina la Eliudi Mahenge, wa nne anajulikana kwa jina la Filipo Yawalanga, wa tano ni Gasto Sanga, wa sita John Michael, wa saba Emmanuel Edwin Kalelo, wa nane Daudi Xavier Sanga, wa tisa ni Junior Kawanga, wa 10 ni Casto Nebati Tweve na wa 11 ni Alpha Kayoka. Hawa nimewapanga serial kama unavyoona wanavyoonekana hapo mbele. Hawa walikamatwa kati ya tarehe 21 na tarehe 22 katika mji mdogo wa Mbalizi. Mbinu anayotumia katika uhalifu hawa ni kufungua akaunti za Facebook kwa majina ya baadhi ya viongozi wa serikali, viongozi wakubwa tu waandamizi, lakini pia wametumia jina la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Hapa Kamanda Matei anatoa wito na kuwaonya baadhi ya vijana wavivu wa kufikiri.
Moja, natoa wito kwa mwananchi yote ambaye amewahi kutuma fedha kwa wahalifu kupitia akaunti hizo batili kufika makao makuu ya kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai ya mtandao Cyber Investigation, kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye au kwenye ofisi ya RPC mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kutoa taarifa hizo. Hebu wale wote ambao wameshaathirika waje watoe taarifa.
Constable Ali ni mmoja kati ya askari wataalamu wa makosa ya kimtandao, anazungumzia namna uhalifu huo unavyofanywa na watu hao.
Afande RPC hapa. Akishatuma hizo hela anaanza kutaka kuwasiliana labda na huyu mhalifu. Sasa huyu mhalifu anachokifanya, hizi simu zao wanazozitumia hizi simu zinakuwa zina application moja inaitwa Magic Voice. Kwa sababu wametumia majina ya viongozi ambao ni wa kike, basi na yeye ni mwanaume, anaona sasa shida kwamba hawezi kuongea naye moja kwa moja. Kwa hiyo lazima atumie zile application ambazo zile application kazi yake ni kuchange sauti kutoka sauti ya kiume kwenda sauti ya kike.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu watatu kwa kosa la kupola pikipiki na kujeruhi katika maeneo mbalimbali jijini Mbeya.
Walimvamia Zakaria Jackson, dereva bodaboda, wakamchoma na kitu chenye ncha kali kisha wakamnyang'anya pikipiki moja MC 149 CFJ. Lakini pia kwenye mwezi huo wa pili mwishoni, huko mtakuja Utengule Usongwe, walimvamia Shukuru Juma, wakamchoma na kisu kisha wakamnyang'anya pikipiki yake ya King Lion.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.